Habari mpishi, karibu sana kwenye chaneli yangu, natumaini umekuwa na wakati mzuri sana. Leo tutaenda kujifunza jinsi ya kupika roast ya firigisi kwa njia rahisi sana, na ungana nami basi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuona ni mahitaji gani nitatumia siku ya leo, lakini pia nakukumbusha kusubscribe kama bado hujasubscribe kwenye chaneli yangu, na kukumbusha kulike video zangu, kushare na ndugu jamaa na marafiki na kucomment kama una lolote. Basi kwa mahitaji, kwanza nitakuwa na firigisi kama hivyo unavyoona. Firigisi zangu nimeshaziosha vizuri, nimeweka curry powder, nimeweka cumin, yani uzile, tangawizi, kitunguu saumu pamoja na pilipili mtama ya unga. Unaweza pia ukaongeza viungo vingine vyovyote unavyopenda wewe, na baada ya hapo basi utaacha firigisi zako kwa muda kiasi, kama una masaa mawili, kama una lisali moja, vyovyote vile unavyoweza wewe, ili viungo vyako viweze kukolea. Basi baada ya kukolea ama baada ya kuwa umefanya maandalizi yako hayo, utahitaji sufuria jikoni, utatia mafuta pamoja na vitunguu. Vitunguu vikishaiva, utaweka firigisi zako kama hivyo unavyoona. Firigisi hizi zitakuwa zina chumvi pia wakati unaweka viungo vyako, wakati wa kumarinate weka na chumvi pia. Kwa kama hivyo unavyoona, utafunika firigisi zako na kuziacha. Ukishaziweka tu hivyo, usigeuze, usifanye nini. Funika na uache, zitatoa maji ya kutosha kuweza kupika firigisi zako mpaka kuiva. Kama hivyo unavyoona, maji yanatoka, yani maji ni yako, maji yatatoka mengi kabisa kwa ajili ya kuweza kuivisha firigisi zako, na maji hayo yanatosha kabisa kuivisha firigisi. Ila kama una mashaka, basi unaweza ukaongeza maji ili firigisi zako ziive vizuri. Na kama hivyo unavyoona, basi maji yakianza kuisha kama hivyo unavyoonekana hapo, na firigisi zako zitaanza kujikaanga. Lakini narudia tena, kama utaona maji hayo hayakutoshi wewe, unaweza ukaongeza maji mengine ili firigisi zako ziweze kuiva zaidi. Ila mimi zangu sijaongeza maji ya ziada, nimetumia maji yale yanayotoka kwa sababu ni mengi, na nimepika firigisi hizi kama kwa dakika 25 hivi ndo maji yalipokauka. Kwa hiyo natumaini maji hayo yanatosha, ila kama nilivyosema, kama utaona hayatoshi basi ongeza. Na hatua hii basi, kama hivyo unavyoona, firigisi zako zitakuwa zipo tayari. Mimi nitaongeza kitunguu saumu kidogo kama hivyo inavyoonekana kwa ajili ya ladha, na firigisi zangu mpaka hapo basi zipo tayari kabisa kwa ajili ya kuliwa. Kama huhitaji kuweka kiungo kingine chochote, ziko tayari kabisa kwa ajili ya kula, lakini unaweza ukaongeza pilipili kama hivyo kama unapenda, lakini kama hupendi basi haina haja. Firigisi zako zitakuwa tayari kwa ajili ya kuliwa kama nilivyosema. Lakini basi kama unapendelea kufanya roast kama hii nitakayofanya mimi leo hapa, wakati huu hapa basi unaweza ukaongeza nyanya ya kopo. Lakini kama nilivyosema, kwa hatua hii firigisi zako zipo tayari kabisa kwa ajili ya kuliwa kama huhitaji kuweka nyanya. Lakini kama utapendelea kuweka nyanya kama mimi, basi utaenda kuweka nyanya ya kopo kama kijiko kimoja na nusu hivi, ama kijiko kimoja, ama kulingana na firigisi ulizonazo, utatia nyanya kulingana na wingi wa firigisi zako. Na baada ya hapo basi utaanza kukaanga nyanya yako mpaka uone nyanya imekaangika vizuri. Nafikiri watu wengi mnajua jinsi ya kuweza kutofautisha nyanya ya kopo ikishakuwa tayari, yani ikishaiva vizuri. Basi utaendelea kugeuza ili nyanya yako isishikie, lakini pia uweze kuipa nafasi ya kukaangika vizuri ili iweze kuiva. Na baada ya kukaangika vizuri nyanya yako, basi unaweza ukaongeza maji, lakini kama una supu yoyote ulionayo ndani unaweza ukaongeza supu. Weka maji ya kutosha ili nyanya yako ichemke vizuri na kuweza kuiva vizuri pia. Endelea kuongeza maji, ongeza maji ya kutosha na ufunike firigisi zako na kuziacha ziendelee kuiva. Kwa hiyo tunarudi pale pale kwa wale ambao wataona kama maji yale ya awali hayatoshi, basi kwa hatua hii hapa utaongeza maji au supu ya kutosha na utaacha firigisi zako ziendelee kuiva tena na tena. Na baada ya kuwa zimeendelea kuiva vizuri na nyanya kukauka maji yote ama kubakisha maji kiasi kulingana na supu unayotaka ibaki ama rojo unalotaka libaki kwenye firigisi zako, basi utaenda kuongeza mboga mboga zako. Hapa nina hoho za rangi yani ya njano na kijani, kitunguu cha majani pamoja na giligiliani. Nitaweka kwenye mboga yangu kama hivyo unavyoona na nitachanganya kwa muda kiasi, na basi pishi langu litakuwa lipo tayari kabisa kwa ajili ya kuliwa. Mimi nilikula na wali mweupe, unaweza ukala na chapati, unaweza ukala na tambi, unaweza ukala na chochote. Naomba nikukumbushe kusubscribe kama hujasubscribe bado.